Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo, ikiwa ni Jumapili ya mwisho kwa mwezi wa 10, tunapojiandaa kuanza mwezi wa 11, tunaambia Mungu ni asante kwa yote ambayo ametufanyia, kwa muujiza, kwa mambo makubwa ambaye ametenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Na pia tunashukuru Mungu kwa mkesha ambao tumekuwa nao hapa Subukia. Mmejionea mambo makubwa ambayo Mungu ametenda, watu wamekombolewa, uponyaji physical and spiritual, watu kufunguliwa na baraka ambazo tumepata katika umlima wa Madhamiri. Tuendelee kusali, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kuambia Mungu ni asante, na yote ambayo tumepata tuendelee kuifanyia kazi, mafundisho ambayo tumepata, maisha ya sakramenti, kujitolea kwa kanisa, tusirudi nyuma. Mmeona vile Mungu ametupigania. Wale ambao walikuwa mmejionea, wale ambao hamkukuwa mtaambiwa, na pia nyinyi tumewakumbuka. Msirudi nyuma, ni kusonga mbele na kufanya kazi ya Mungu. Na pia mzidi kuombea hii huduma, sio rahisi. Mmejionea vile kazi inakuwa ngumu. Huduma inahitaji kuombewa, mzidi kuniombea. Huduma inahitaji kuwa supported. Of course financially, ili kazi ya Mungu iendelee mbele vizuri. Kuna mambo ya kufanya hapa na pale, kuna kusafiri, kuna kununua vyombo, kuna kufanya vitu vingi, lazima tu support ministry. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu aendelee kuwabariki kwa mioyo zenu za kujitolea. Mungu aendelee kuwabariki kwamba mnanikumbuka na kuniombea kila wakati. Mnaendelea kusimama na kazi ya Mungu, mnaendelea kufanya kazi ya Mungu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia mambo yote ambayo ilifanyika, mambo makubwa ya Mungu ambayo ilifanyika, hizo miujiza remain permanent katika maisha yenu, hizo baraka remain permanent katika maisha yenu. Mungu aendelee kujidhihirisha katika maisha yenu yote kila siku, na mambo mengine itaendelea kufunguka tu polepole kulingana vile Mungu mwenyewe anataka. Mambo mengine yataendelea kufunguka tu polepole katika maisha ya kila mmoja wetu. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 4 mstari wa kwanza hadi 12. Adamu akalala na Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Hawa akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Alafu akamzaa Abeli nduguye. Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani. Naye Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya wazawa wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala na dhabihu yake. Basi Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana. Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Je, ukitenda vyema hutakubaliwa?
Na usipotenda vyema, basi dhambi inakuvizia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda. Baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, "Twende nje shambani." Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye, akamuua. Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, "Ndugu yako Abeli yuko wapi?" Kaini akamjibu, "Mimi sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?" Mwenyezi Mungu akasema, "Umefanya nini? Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Sasa wewe umelaaniwa. Hutailima tena ardhi yenye rutuba ambayo kama kinywa imeipokea damu ya nduguyo uliyemuua. Ukiilima ardhi haitakupatia tena mazao yake. Utakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao maalum duniani. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa la Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo mada yetu ni damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa la Mwenyezi Mungu. Damu ya ndugu yako sio ya mtu wa mbali. Ndugu yako mbona inanililia? Inadai haki, inadai haki, haikutendewa haki. Ndio maana inalilia Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye haki, kutoka udongoni kule ambako ilimwagika, ikidai haki kwamba sikutendewa haki, haikufaa nikuwe kwenye udongo saizi, haikufaa nikuwe kwenye mchanga saizi, lakini ndugu yangu Kaini kasababisha. Mungu mwenye haki, naomba haki ikanitendekee. Ndio maana damu inalia, damu ya ndugu yako, sio mtu wa mbali, ndugu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Damu ya ndugu yako. Unapofanya kitu kibaya kwa ndugu yako, unaharibu mambo. Unapofanya kitu kibaya kwa ndugu zako, unaharibu mambo, kwa sababu kwenye ndugu yako inafaa umtendee mema, inafaa umulinde, inafaa umjali, inafaa umkosoe, inafaa utembee naye umemshika mkono vizuri, inafaa umuinue katika maisha ndugu yako. Ndugu yako, kwa sababu Ni damu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Damu yako ni damu yako. Kwa hivyo damu yako lazima uilinde. Damu yako lazima uilinde. Sisi ukisoma Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 inasema hivi: Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake na akampa mamlaka na akawabariki, akaachilia baraka ya kuongezeka. Zaeni, zaeni muongezeke, baraka ya multiplication, neema ya kuongezeka. Mungu akawekea katika mikono mwao. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akawekea hiyo neema katika mkononi mwao, neema ya kuongezeka. Na ametuumba, aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa hivyo, by that fact that tumeumbwa kwenye mfano wake Mwenyezi Mungu, mimi na wewe na sisi wote ni ndugu na dada. Alafu uongeze zaidi, wote tumebatizwa maji moja, tumebatizwa kwa njia ya ubatizo, tunakuwa pia familia moja, na familia ni ndugu na dada. Ndugu na dada. Kwa vile sisi ni familia moja, ndugu na dada, Mungu pia akatupa amri zake tuzishike na tuzifuate. Na amri zake Mwenyezi Mungu zikawa summarized kwa amri ya upendo, kwamba tukae kwa upendo, tupendane kama ndugu na dada, tupendane tukae kwa upendo, kwamba usitendee mtu kitu chochote kibaya, usipangie mwenzako maovu, usimpangie kumwangamiza, usimpangie kumdhulumu kwa njia moja nyingine. Tumepewa jukumu la kulinda na kujali maisha ya wenzetu. Tumepewa jukumu la kulinda na kujali maisha ya wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi na wewe ni ndugu na dada kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu.
Mimi na wewe ni ndugu na dada kwa sababu ya sakramenti ya ubatizo ambayo inatutengeneza kuwa brothers and sisters na kuwa watu wa familia moja. Kwa hivyo kuwa ndugu, usifikirie ni damu peke yake, kwamba wewe ulizaliwa na mimi nikazaliwa, baba mmoja mama mmoja, damu. Hapana, ni zaidi ya hiyo. Kwa hivyo unaona kwamba tumefungua mabano ya ndugu. Ndugu sasa amekuwa mtu kwa viwango vingi. Hata kuna watu ambao walisoma pamoja, walikuwa kwa college kwa pamoja, wakapata kazi mahali pamoja, mpaka watu wanafikiria ni ndugu na dada. Wameishi hivyo. Hata unasikia mtu akisema fulani ni zaidi ya ndugu wa kuzaliwa. Kwa hivyo ndugu nitakana uwe unaguza maisha ya mtu ule mwingine. Kwa hivyo sio tu kuzaliwa. Kuna watu wamezaliwa pamoja lakini wanachukiana mbaya, wanatafutana vibaya, wanaendeana kwa waganga na wachawi, wanaomba kila siku na kutamani kila siku ndugu au dada yake akufe, amuondokee. Wameuania hata mashamba, wameuania sijui nini. Hapana, sio vizuri. Hapo tunaharibu ile familia ambayo Mungu ameiunda mwenyewe. Angalia vile tukiwa kwenye mikutano, tukiwa wapi, vyama, huo unasikia wakisema mtu akipoteza ndugu yake tunachanga shilingi 500, tunachanga shilingi 1000, mpaka tunaanza kusema ndugu ni yupi? Kwa sababu sisi kama Africans, ndugu, brother ni kubwa, sio tu mtu wa kuzaliwa na yeye. Sio tu mtu wa kuzaliwa na yeye ndio brother. Hapana, tunapanua mabano, ni kitu kubwa. Ni kitu kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo Mungu ameweka jukumu la kujali na kutunza ndugu zetu katika mikono zetu. Inafaa tujali na kuwatunza ndugu zetu, maana hilo jukumu Mungu kaliweka katika mikono zetu. Mimi ni kujali na wewe unijali. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni jukumu ambalo haungoji kuambiwa, linakuja automatic. Haungoji kuambiwa kwamba jali ndugu yako. Hapana. Ni kitu ambayo iko automatic, lazima ikuwe tu kwa damu yako. Iwe tu kwa damu yako kwamba lazima ukajali ndugu yako. Haungoji kuambiwa, hiyo ni kitu ambayo iko automatic. Lazima ukajali ndugu yako, lazima ukajali dada yako. Ndio maana kama unaishi vizuri Na ndugu na dada zako wanaishi mbaya, watu wanakushangaa, wanashangaa shida yake nini, ama walikosana? Uulize kwa nini? Si inafaa awe anajali ndugu zake, inafaa awe anajali dada zake. Labda kuna kitu ambacho sisi hatujui, labda kuna kitu ambacho kimefanyika kati yao, ndio maana hamsaidii au hamtembelei. Lazima usaidie ndugu na dada yako, lazima uwatembelee na wakutembelee. Hivi ndio inahitajika. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi ndio inafanya nini? Inahitajika. Kwenye Jumapili ya leo, kwenye somo letu tunaambiwa kwamba Adamu akalala na Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Hawa akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Halafu akamzaa Abeli nduguye. Kwa hivyo kuna watoto wawili wa mtu mmoja, Kaini na Abeli. Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Hili ni suala la kawaida, jambo la kawaida ambapo katika familia unapata kila mtu ako na kazi yake. Tuko na walimu, tuko na wakulima, tuko na madaktari, tuko na maengineers, tuko na watu watafanya kazi kwa serikali, wengine watafanya kwa taasisi tofauti ambazo sio za serikali, wengine watakuwa na biashara zao. Kwa hivyo kwa familia unapata kila mtu kuna kitu anashughulika nacho kinachomletea nini? Riziki, kinachomletea nini? Income. Wote hatufanyi kazi sawa. Wote hatufanyi kazi sawa. Wote hatufanyi kazi sawa. Kila mtu anafanya kazi yake, which is okay, haina shida yeyote. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni kutokana kwa hizi kazi ambazo tunafanya, unachokipata ndio unasema wacha nimtolee Mungu hivi na hivi. Kutokana na kipato chako ndio unasema wacha nimtolee Mwenyezi Mungu hivi na hivi. Kwa hivyo kwa vijana wawili, baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani. Kaini si alikuwa mkulima. Kwa hivyo alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani. Alitoa tu dhabihu, alitoa tu. Hatujaelezwa mengi kuhusu, pengine haikuwa ya kupendeza, ilikuwa hafifu. Naye Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya wazao wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. First fruits. Abeli amemshinda Kaini kwa sababu ametoa first fruits. Ulipopata kazi, umaisimama na first fruits. Ulipoanzisha biashara zako, umaisimama na first fruits. Unapovuna kila wakati mazao, umaisimama na first fruits, malimbuko, na kupeleka kwa mikono za mapadri, mikono za kanisa. Mara nyingi watu mmekula mazao yote, first fruits, kila kitu mmekula, everything mmekula. Hakuna cha kuleta chochote katika altari ya Mwenyezi Mungu, katika mikono za mapadri.
Sasa ona kitakacho kufuata. Ndio nataka mfungue masikio kabisa katika hili somo. Kaini ametoa vitu fake fake hivi, na ndugu yake Abeli ametoa sadaka nono, malimbuko, mazao ya kwanza. Anajua baraka zinatoka kwa Mungu. Anajua shamba lake kufanya vizuri, mifugo yake kufanya vizuri ni Mungu. Kwa hivyo namrejeshea 10% yake, namrejeshea kile ambacho kimetoka kwake, na napeana kitu kizuri. Napeana kitu kizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Je, wewe husimama na sadaka yako nzuri? Wewe ulisimama ama unasimama na mazao yako ya kwanza, malimbuko vizuri, ama unafanya fanya tu? Neno la Mungu linasema hivi: Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala na dhabihu yake. Hao wote wawili wametoa, hakuna mwenye amekataa kutoa, wote wametoa. Lakini mbona Mwenyezi Mungu anapendezwa na ya Abeli? Kwa sababu ni genuine, ni kulingana na vile ametoa kwenye mazao yake, na ametoa first fruits, ametoa kitu kinono, ametoa vizuri kulingana na jinsi Mungu alivyobariki kazi ya mikono yake. Na Kaini ametoa kutoako tu, bora afanye nini? Kutoa. Kumbe unaposimama na sadaka yako, jiulize, je, Mungu anapendezwa na hii sadaka, haya matoleo? Anapopendezwa nayo, anapendezwa pia na wewe. Kama hapendezwi nayo, pia jua tu kwamba hata wewe hapendezwi na wewe, kwa sababu sadaka inaashiria moyo wako, inaashiria uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Ndio maana utapata watu wengine kutoa, kwa mfano 10,000 za Kenya, kutoa kanisani ni ngumu sana, lakini rahisi kutoa kwenye waganga, kwenye waombaji bandia, huko huko ni rahisi sana wanatoa huko, lakini sio kwenye altari ya Mwenyezi Mungu. Sadaka au matoleo yako au malimbuko yako inaonyesha moyo wako uko wapi. Mungu hawezi bariki kazi ya mikono yako vizuri na wewe ukuje na kasadaka hivi hivi hafifu altarini kwake Mwenyezi Mungu. Haikai vizuri. Unajitafutia laana. Unajitafutia laana, na itakuja, tunaendelea mbele. Utaona jinsi huu uchoyo unaleta laana. Utaona jinsi huu uchoyo utaingiza laana katika maisha ya Kaini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Mungu amependezwa na Abeli na sadaka yake, amekasirika na nani? Na Kaini na sadaka yake. Basi Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ujue uona hata mkiwa kanisani, mkiwa kwenye misa, huwa mnaona watu ambao wanasimama na sadaka zao vizuri, na wewe uko nayo lakini hautoi. Unaonanga vile wanakuangalia vibaya, huyu anajifanya, wanakunjamana mauso, wanaangalia watoaji vizuri vibaya, anajifanya fadha amuone, ona mimi siwezi. Wanakuwa na mahasira zingine hivi. Sasa hizi roho ya hasira imeingia kwa nani? Kwa Kaini, kwa sababu ya uchoyo wake wa kutomtolea Mwenyezi Mungu, na akaona na ameona mwenzake ambao alikuwa amebarikiwa sawa tu na yeye amesimama na sadaka mzuri. Mwenzake amesimama na sadaka mzuri. Sasa hizi spirit of anger, hasira imeingia. Na hasira ikiingia ni mlango wa kufungulia dhambi. Unapokaa ndani ya hasira sana, hasira itatengeneza mazingira kwa shetani kufanya kazi katika maisha yako. Utaamua vitu ambavyo sio za Mungu. Utaamua destruction, uharibifu. Utaamua uharibifu. Na hata itakusumbua, hata utachukua muda. Kwa sababu ya nini? Ya hasira. Ni hizi zinaenda viwili, hasira na wivu. Kuna watu wanasikia mbaya wanapoona watu wengine wanasimama na kazi ya Mungu. Wewe kaa na yako. Acha kuonea hawa hasira. Acha kuonea wivu. Wewe vile umekataa, basi wache kaa hivyo. Lakini huyu vile amejitolea, wacha akasupport kazi yake Mwenyezi Mungu. Wacha akasupport kazi yake Mwenyezi Mungu vizuri sana. Lakini wewe vile umekataa, sawa. Acha kuleta mahasira zako kana kwamba kile ambacho ametoa ni chako. Wewe vile hutaki kutoa, kaa nayo. Ngoja laana. Ngojea laana. Na narudia, ngojea laana. Acha wale ambao wanataka kusimama na kazi ya Mungu wakasimame na kazi ya Mungu, na uone jinsi Mungu atazidi kuwabariki na kuwainua katika maisha. Kwa hivyo hao watu wanakuwa na wivu, wanasikia mbaya. Hao watu ambao wako na roho ya Kaini wanakuwa na wivu, wanasikia mbaya. Kuwa na wivu, nasikia mbaya. Kuwa na makasiriko. Unasikia hata mtu atakuongelesha tu mbaya kwa sababu alikuona ukisimama na sadaka mzuri kanisani, atakuongelesha tu mbaya. Hata mwenye alikuwa anakutembelea marafiki hata kuja. Ninashangaa. Nilikuambia usimtolee Mungu. Ni wewe mwenyewe uliamua hivyo. Ni wewe mwenyewe uliamua kwamba umtolee Mungu vitu hafifu, vitu ambavyo vimeharibika, kama ni chakula kimeoza, hakiko vizuri, dhaifu, hiyo ndio unataka kufanya nini? Kumtolea Mungu. Sasa mwingine akisimama na mambo mazuri, vitu vizuri, kama ni chakula ni kizuri, kama ni fedha ni fedha mzuri, zisaidie na kazi ya Mungu. Lakini wewe sasa imeanza kufanya nini? Kukuuma, hasira.
Kukasirika. Ni kwa sababu ya uchoyo wako na pia kuchagua kutomtolea Mungu kikamilifu. Mwenyewe umechagua kutomtolea Mungu kikamilifu. Sasa shauri yako, achana na sisi. Achana na sisi. Umechagua wewe. Kwa hivyo achana na sisi. Tumsifu Yesu Kristo, achana na sisi. Wacha sisi tumtolee Mungu. Wacha wanaotaka kujitolea kufanya kazi ya Mungu wakajitolea, usiwa discourage, usiwaongelelee mbaya, usiwaangalie macho mbaya. Weka hapo na uchoyo wako, tuone uchoyo wako kama utakuletea baraka. Abeli na Kaini, kila mtu alipoamua kumtolea Mwenyezi Mungu, mtu alikuwa anaingia kwa nyumba yake anasema, Mungu amenibariki hivi, wacha nimtolee hivi. Mungu amenibariki hivi, wacha nimpe hivi. Au uangalie, uulize mwenzako, oh, wewe unatoa nini? Hapana, wewe unajua jinsi Mungu anavyokubariki. Unajua mambo mengi ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako. Unajua vile Mungu amekufungulia njia zako. Unajua vile Mungu amekufungulia njia zako na kukubariki. Kwa hivyo fanya kulingana na vile umepokea baraka kutoka kwa nani? Kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika? Mungu anajua hii hasira itamuingiza mahali pabaya. Na kwa nini uso wako umekunjamana? Je, ukitenda vyema hutakubaliwa? Tumsifu Yesu Kristo. Na kuuliza hata wewe, je, ukitenda vyema hutakubaliwa? Nani amekukataza kutenda mema? Leo ni mema gani tunaongea? Kumtolea Mwenyezi Mungu. Nani amekukataza? Hakuna. Tenda wema utakubaliwa. Tenda vyema utakubaliwa. Mungu anataka tutende vyema, tutende mema kila wakati. Na baadhi ya mema ambayo Mungu anataka tutende ni kusimama na kumtolea. Ni kusimama na first fruit zetu. Watu mko hapa, first fruit yako ya salary hukumtolee Mungu, hata kupea tu mzazi wako kitu hukupeana. Ulikule kile kitu. Oh, nimekuwa na madeni, nimekuwa. Ndio maana roho ya madeni inakuandama kila wakati. Ulishapokea laana ya madeni katika mikono mwako kwa sababu hukumkumbuka nani? Mwenyezi Mungu. Hukumkumbuka Mwenyezi Mungu. Na usipotenda vyema, nisikilize vizuri, basi dhambi inakuvizia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda. Jamani, kumbe usipotenda vyema, basi dhambi inakuvizia mlangoni, inakufanyia timing, iko hapa, inakutamani. Imagine dhambi inakutamani, ati dhambi inakutamani, sin inakutamani, yaani kile cha kukutenganisha na Mwenyezi Mungu, kwa sababu dhambi hututenganisha na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kile cha kukutenganisha na Mwenyezi Mungu kinakutamani kai, lakini unapaswa kuishinda. Na hutaishinda kwa sababu gani?
Umefungulia mlango wa hasira, mlango wa uchoyo, mlango wa chuki. Umeamua kujitenga na Mwenyezi Mungu, umeamua kumuibia Mwenyezi Mungu. Unasikia mbaya watu wengine wanaposimama na kazi ya Mungu inakuuma. Watu wengine wanapomtolea Mwenyezi Mungu vizuri, wewe inakusumbua. Inakusumbua na kusumbua kabisa kwamba watu wengine wanasimama na kazi yake Mwenyezi Mungu. Inakusumbua. Ni mtu wa aina gani? Ndio maana watu wengine hata wanaibia kwa sadaka za kanisa. Wanahesabu na kupunguza na kuweka kando. Wengine wanaoandika hawaandiki the exact thing. Wakipata pesa fulani wanapunguza, wanaandika fulani. Dhambi imewatamani mpaka wametamanika, mpaka wamekubali kutamaniwa na nini? Na dhambi. Dhambi imeingia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu mtu tayari, huyu Kaini, kwa sababu ya choyo zake, makasiriko yake, wivu wake, kusikia mbaya kwamba Abeli amependezwa na Mwenyezi Mungu na sadaka zake. Sasa Kaini anasikia mbaya. Kaini akamwambia Abeli nduguye, tuende nje shambani. Sasa huyu Kaini anapomwambia Abeli tuende nje shambani, yeye ashajua program kwamba huko shambani naenda kumuua. Kuna watu kwa sababu wameingiza hasira na wivu na choyo katika maisha yao, wanaamua kutuua, kutufanya vitu vibaya. Kwa hivyo watakuambia tuende shambani, tuende tutembee, tuende kwenye party, tuende tukameze sijui nini na nini, 1 2 3. Utarudi. Kumbuka huyu mtu ameshaamua kutenda hiyo dhambi. Ameshaamua kukuangamiza. Kwa hivyo chenye anatafuta ni fursa tu, tuende shambani. Hivyo ndivyo Kaini alivyoambia ndugu yake Abeli, tuende shambani. Na ndugu yako, kwa sababu hatutarajii ndugu yako kufanya kitu kibaya. Ndugu yako akikwambia tuende shambani, hata akikuita kama ako huko nje kwenye giza, ndugu yako akuita usikie ni sauti ya ndugu yako, hutakataa kuenda, utaenda ukijua kwenye mikono za ndugu yangu sitarajii kitu kibaya, kitu kibaya kitendeke kwangu, niko salama. Kumbe sivyo. Kuna watu tumefikiria tuko salama katika mikononi mwao kwa sababu ni ndugu zetu, kumbe hao ndio wanatuangamiza. Kumbe hao ndio wanafanya nini? Wanatuangamiza. Wanatuambia tuende shambani, tunawafuata innocently tukijua kwamba ni ndugu zetu. Kumbe hata kama ni ndugu zetu, tayari wamefungua moyo wao kwa hasira, kwa choyo, na dhambi imewatamani, imeshawaingia, wanangoja kuitekeleza. Watakumaliza. Ni muda tu watakumaliza. Hawajafurahia Kwamba Mungu amependezwa na sadaka yako, amependezwa na wewe. Hilo halijawafurahisha hata kidogo. Wako na mahasira, wako na makasiriko nyingi, wanatuvizia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye akamuua. Si umeona? Kaini amemvamia ndugu yake na kufanya nini? Na kumuua. Kinachonifurahisha ni kwamba Mungu anaona haya yote. Ndio maana atauliza. Kwa hivyo mambo kama inatokea wapi? Mauaji. Kuna mauaji, watakuwa utazikwa. Kuua pia ni kukatishwa ili usiendelee. Kama ulikuwa kwa kazi mahali ufutwe, sijui nini uondolewe, yani usiendeleze. Wanakatisha mambo yako. Wanakatisha mambo yako. Chochote ambacho ulikuwa unafanya kinafanya nini? Kinakatishwa. Ndio mauaji, wanakupiga, kuvamia. Kuvamia ni so bad, kuattack. Mvamia Abeli. Unajua mtu ambaye anakuvamia hajakuandaa, hajakuambia haya simama tupigane. Hapo utatayarisha mwili, hata ukigongo ngumi utakuwa umekaza mwili. Lakini mwenye amekuvamia ni amekuattack, hajakuandaa. Wewe mnatembea pengine uko mbele, anatoka nyuma pap na chuma anakupiga. Unashtuka kwamba ni nani? Ndugu yangu Kai, ndugu yangu ndiye amenipiga hivi, na utaenda. Utashtuka na utafanya nini? Utaenda. Utashtuka na utaenda. Tutakusahau. Ndugu yako Kaini amekuvamia. Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi? Hili swali Mungu anauliza mimi na wewe. Ndugu yako Abeli yuko wapi? Kuna ndugu zetu tulikuwa nao kwa sababu walikuwa na ng'aa, walikuwa wanaendelea na maisha vizuri, walikuwa na vipaji, walikuwa na huduma, walimtolea Mungu. Kuna vile Mungu amependezwa na wao. Ikatuumiza, ikaumiza watu, ikaumiza nyinyi wakina Kaini, mkamuua, mkawaua. Sasa Mungu anauliza Abeli, anakuuliza wewe Abeli, ndugu yako Abeli, damu yako iko wapi? Mwenyewe jibu. Jibu kule ambako ndugu zako umewaulia na wamepotelea huko. Wengine wamekufa, wengine wamefutwa kazi, wako huko nyumbani, wengine wamepotelea kwenye ulevi, wamepotelea kwa vitu vibaya, kwa sababu hatuja take care of them, maisha yao haiko vizuri. Ndio maana Mungu anauliza mimi na wewe, ndugu yako Abeli yuko wapi? Jiulize. Yule ambaye mlikuwa mnaishi naye, yule ambaye mlikuwa mnasoma naye, yule ambaye mmezaliwa naye, yule ambaye mmebatizwa kwa kanisa, siku hizi hata hakuji church, amepotelea tu huko nyumbani anakata maji, na ni ndugu yako. Sasa Mungu anakuuliza ndugu yako yuko wapi? Kwa hivyo Mungu anatukumbusha our responsibility to take care of our brothers, our responsibility to protect our brothers. Isiwe ni sisi ambao tunawaua. Jukumu ambalo liko katika mikononi mwetu isiwe ni sisi ambao tunawaua, bali ni sisi ambao tunainua maisha yao. Kwa hivyo hilo swali usilitupe kando. Ndugu yako Abeli yuko wapi? Na Mungu ameona everything ambayo umefanya, na hata alikuona kwamba dhambi inakuvizia mlangoni, inakutamani, alikuona, but haukupay attention kwa warning zake Mwenyezi Mungu. Ndio maana ulifika hapa kwa kumuua ndugu yako. Ndio unasikia watu wanaekeana sumu, watu wananunuliana majambazi, watakuua, watu watakusingizia mambo, ufungwe, uondolewe kazini. Ndugu yako Abeli yuko wapi? Msipuuze hili swali, ndugu yako Abeli yuko wapi? Umevitini mwenzako akatolewa kazini au akahamishwa na kupelekwa mahali pagumu, ndio ufurahie. Kwa hivyo umefurahia hayuko, tutaona kitaringia wapi, tutaona atajifanyia wapi. Ndugu yako Abeli yuko wapi? Kaini akamjibu, mimi sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kweli Kaini, be serious and be genuine. Tuambie, wewe unajua vizuri umemuua Abeli. Mungu, na unasema mimi sijui. Siwaambie tu Mungu mimi ndo nimemuua. Kaini wanajua aliko Abeli, wanajua walichomfanya. Mungu anapouliza Abeli yuko wapi, unasema mimi sijui. Acha uongo, acha uongo. Jibu Mungu sahihi, kwa sababu Mungu anajua, ameona kila kitu kuanzia mwanzo, na God is all knowing. Hakuna kitu ambayo Mungu hajui. Mungu anajua kila kitu, na kwa sababu katika damu yetu kuna kale kipengele cha nilisema ni lazima utunze ndugu yako, kwa sababu Kaini ameshindwa kutunza ndugu yake, ndio maana ile swali ni ngumu kwake. Ilifaa awe amejibu vizuri, kama amekuwa mtu mzuri, aliumwa nikampeleka hospitali. O, ndugu yangu ako kwa nyumba anaoga, anafua nguo, anafanya nini. Ndugu yangu ameenda kuangalia mifugo yake. Kwa sababu alimtendea mabaya, ndio maana swali limekuwa mgumu. Ndio maana ile swali linakuwa gumu kwetu, kwa sababu tumehusika kwa njia moja nyingine katika kifo cha Abeli. Maana huwezi jibu hilo swali vizuri. Mpaka ameanza kujitetea, kwani mimi ndio nitakana nimlinde? No, mlinzi wake. Yes, responsibility ya kuhusu ndugu na dada zetu iko katika mikono yetu. Iko katika mikononi mwetu. Kwa hivyo sio kitu ya kusema ati kwani mimi ni mlinzi wake. Kaini, acha kutudanganya. Ni lazima ulinde, utunze, uangalie, protect your brother. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mwenyezi Mungu akasema, umefanya nini? Kwa sababu nimwambie Mungu ameona kila kitu. Mungu ameona kila kitu. Umefanya nini? Damu ya ndugu yako Yanililia kutoka udongoni. Anajaribu kusema kwamba ndugu yako anaomba haki, mwezi ukaniua niende tu hivyo bure. Hapana, anaomba haki. Ndugu yako anaomba, damu ya ndugu yako inalia, naomba haki. Na mimi kama Mungu lazima, Mungu mwenye haki, lazima nimpe haki yake. Ulikatiza maisha yake kwa sababu amenitolea, kwa sababu ananitumikia, kwa sababu anafanya kazi yangu, kwa sababu amechagua kutenda mema, kusimama kwenye haki. Alichagua kusimama kwenye haki. Amechagua kusimama kwenye haki. Chagua kusimama kwenye haki. Damu ya ndugu yako inanililia kutoka, yanililia kutoka udongoni. Nini inafuata sasa? Wewe umelaaniwa. Sasa ona jinsi Kaini ameleta laana katika maisha yake. Uchoyo wake umeleta makasiriko, umeleta mauaji, sasa umeleta nini? Laana. Jamani, ujue laana huwa inaondolewa na mtu ambaye ni mkubwa kuliko mwenye ametoa laana. Sasa kama laana imetoka kwenye Mungu inaenda kwa Kaini, nani ataitoa sasa? Nani ataitoa? Hutailima tena ardhi yenye rutuba ambayo kama kinywa imeipokea damu ya nduguyo uliyemuua. Hutalima tena kwa sababu ya kumuua Abeli. Mafanikio haitakuwa katika mikononi mwako. Hilo ndio Mungu anasema. Hautatumia hii ardhi tena ikuletee chakula, ikuletee mazao. Hiyo sahau. Kwa sababu ya mambo kama haya, ndio maana hata watu wakifanya kazi haileti baraka, kwa sababu tuliwaua nani? Abeli. Unaweka nguvu zote kwenye ardhi, mahali pako pa kazi, kwenye biashara zako, kwa sababu ulimuua Abeli, haupati mafanikio. Unachukua loan, unaingiza fedha hapo zote, hakuna kitu utapata. Damu ya Abeli inalilia Mwenyezi Mungu kutoka udongoni. Mungu, angalia jinsi nilifanywa. Mungu, angalia mambo ambayo nilifanywa. Ndio maana inalia kutoka udongoni. Sasa wewe baraka huwezi pata. Wewe Kaini, baraka huwezi pata, umelaaniwa. Ardhi imelaaniwa. Ardhi inaashiria mahali popote ambapo ulikuwa unategemea kupata riziki, mahali popote pa kazi, pa biashara, pa nini, ndio ardhi yako. Kule ambako unaenda kujitafutia riziki ndio ardhi yako. Huwezi uwa Abeli na ufikirie kwamba mafanikio, kazi yako, ardhi yako itakupa chakula. No.
Hauwezi kamuua Abeli na ufikirie sasa unaenda kutawala ardhi kupe chakula. Haitakupa. Haitakupa. Pokea laana. Ukiilima ardhi haitakupatia tena mazao yake. Ardhi haitakupatia mazao. Ardhi ambayo ilikunywa damu ya Abeli. Utakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao maalum duniani. Ndio maana utulii, kutangatanga uko hapo uko hapo. Ndio maana utulii katika maisha, kwa sababu ulimuua Abeli. Hasa hizi laana ni mbili: kutangatanga na ardhi kutotoa mazao. Production imepokea laana, uzalishaji wako umepokea laana. Na pia utakuwa mtu wa kutangatanga, huna msimamo, huna mahali pa kukaa pa kuishi, huna makao maalum, hauna makao maalum. Kwa sababu gani? Ulimuua Abeli. Ulimuua Abeli. Ndio maana huna makao mahali, huna tangatanga, huna msimamo, huna mahali pa kutulia. Huwezi ukamuua Abeli na utulie na ukuwe na makao. Hapana. Wewe ni wa wapi? Utazurura kila mahali. Utazurura kila mahali. Mtu anayetangatanga huna makao, huna mali ambayo imetulia katika mikono. Huwezi kuwa unatangatanga na umepanda miti unatangatanga nayo, hapana. Huna mali. Huwezi kuwa unatembea uking'oa nyumba ukitembea nayo, hapana. Huna chochote. Inamaanisha pia mikono yako haitakuwa na chochote. Kwa hivyo tufanye nini jamani? Tuombe toba na msamaha kwake Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tumekuwa Kaini, tumeua wenzetu, ndugu zetu, kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya choyo, kwa sababu ndugu zetu wamesimama na sadaka zao na matoleo yao na mavuno yao, wamemtolea Mungu vizuri. Imeanza kutusumbua. Imeanza kutusumbua. Imeanza kutusumbua katika maisha. Tuombe toba na msamaha. Tusilaaniwe na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya vitu kidogo kidogo kumtolea Mungu. Hapana, Mungu ametubariki. Na pia tuache wivu na choyo, tuache makasiriko, tuache hasira, tuache chuki. Hizo vitu ni mbaya. Tujifunzie kwenye huyu Kaini jinsi na ilivyopokea laana. Na pia kaa ukijua kwamba Mungu anaona kila jambo, hata ambalo unafanya kwenye siri. Mungu hakuna kile ambacho kinafichika kwake, anaona kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa huduma na baraka ambazo tumepata kwenye vigil. Na kwa njia ya kipekee nakushukuru kwa somo ambalo umetupa siku ya leo, kwamba damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Mungu, ndugu zetu tumewatendea mambo ambayo sio mazuri. Tumewaua kimwili na kiroho. Tumeua kazi zao, biashara zao, promotion zao, kazi zao, familia zao. Tumeua miradi zao kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya choyo, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya kukasirika, kwa sababu wamesimama na kazi yako, kwa sababu wamekutolea vizuri kulingana vile umewabariki. Na sisi tukaingiza wivu na chuki na kukasirika. Naomba toba na msamaha. Tusamehe na tusamehe kabisa. Tusamehe na tusamehe kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutubadilisha na kututakasa. Njia zifunguke, ushindi upatikane, na mema yake Mwenyezi Mungu iweze kuonekana katika maisha yetu. Mungu sasa tubariki. Tunaenda kusimama na sadaka zetu, mavuno zetu, majitoleo yetu. Tumegundua kwamba inafaa tukutolee our first fruits. Tunapokutolea tukumbuke. Tukumbuke na kutubariki. Wote ambao wanasimama na huduma, wote ambao wanasimama na hii ministry, na fedha zao na majitoleo yao, Mungu wakumbuke katika mahitaji yao. Walinde na wakinge na mabaya yote ya shetani. Usikubali mwovu shetani ashambulie maisha yao. Usikubali mwovu shetani awahangaishe kwa vyovyote vile. Natangaza surprise miracles katika mikono mwetu na mahali petu pa kazi na huduma zote ambazo tunafanya ziweze kumtukuza Mungu na ziweze kufanikiwa na kufanikiwa kabisa. Surprise miracles juu ya maisha yenu. Hata tunapojiandaa kuanza mwezi wa 11, Mungu aendelee tu kuwabariki na kuwalinda. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria, mama yetu, usituache. Endelea kutuombea ili tuishi vizuri kama ndugu na dada. Tusiwe watu wa hila, tusiwe watu wa kutendana mambo mabaya, tusiwe watu wa kutekeleza na kupanga mauaji ya ndugu zetu. Endelea tu kutuombea. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema juu ya maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, mubarikiwe sana na watakieni Jumapili njema.